Kama wadau wenu NMB katika tukio hili. Kwa kweli sisi kama benki tumefarijika sana kwa sababu changamoto ni kubwa. Ukiangalia tulipotoka sisi tukiwa wadogo kwenye swala la utunzaji wa fedha mpaka sasa hivi. Kwa nyinyi Simba kuja tu na program maalum kwamba mkasisitiza kwamba tuwe na Simba Cup na hii Simba Cup iwe ni kadi ya benki ambayo itamtambulisha mtoto na mzazi wake atapitisha pesa yake humu. Hili ni jambo kubwa sana. Maana yake ni kwamba sisi kama benki ambao tunashughulika na masuala ya elimu ya fedha, utunzaji wa fedha, tunaturahisishia kuanza kupata wateja ambao hapo baadaye watakuwa wateja wazuri, watakuwa wawekezaji wazuri, kwa sababu watakuwa wanajua kuweka pesa kwenye akaunti zao. Na sisi kama benki kwa kweli, kwanza zoezi lenyewe lilipokelewa vizuri sana na lina mwitikio mzuri sana kwa wazazi. Na sisi kama benki tulikuwa tumekwisha panga mpango ambao tulikuwa tunataka kuwashirikisha sasa Simba kwamba ili kuwapata hawa wazazi kipindi hawa watoto kipindi hiki cha likizo, tuwaalike na wazazi wao pale Punju Complex pale, waje pale wakutane na wachezaji watakao kuwepo ama wa Simba kubwa au wa Simba Queens, waje pale na sisi benki tuwepo pale, tutoe elimu kwa wazazi juu ya umuhimu wa hizi akaunti kwa watoto wao. Sasa bahati nzuri mmeliwahi na sisi tutalidaka, tutakwenda nalo kwa uzuri zaidi. Lakini yote kwa yote tunasema program yenyewe mlioianzisha ni fantastic, kwa sababu haiangalii tu eneo moja, inaangalia maeneo mengi, na kubwa zaidi ni kwamba walimu wenu ambao ni wabobezi kwenye kuibua vipaji vya vijana, tunawafahamu akina Matola, wakienda kwenye hizi shule tunaamini watatoa vijana wengi sana, kwa sababu tayari kuna vijana wengi sana ambao wameshatoka mikononi mwa hawa walimu na wamefanya vizuri sana kwenye taifa letu kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo tunaamini programu hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu, lakini pia itakuwa manufaa makubwa sana kwa Simba kutengeneza hao mashabiki ambao tunaamini kwamba wengi wanapenda kuwa mashabiki wa Simba, lakini pengine wanakwenda kwa urithi. Ila sasa nyinyi mmeamua muwafate kwenda kuwapa dozi ya kwamba kwa nini wapende Simba. Na cha kuchagiza zaidi ni kwamba sisi NMB tuko nchi nzima, tupo katika wilaya zote, tupo katika kata, kwa maana kupitia pia kwa mawakala wetu. Kwa hiyo hili jambo japo mnaweza mkalianzia Dar es Salaam, lakini tungeomba pia mlifikishe mikoani huko, kwa sababu pia kuna watoto ambao na sisi kama benki tungependa kuwafikia, lakini kupitia programu yenu mliwafikia, na tunaamini sisi tutawafikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kutualika, na tuna enjoy partnership nzuri ambayo tuko nayo kati ya sisi na nyinyi, na tunaahidi kwamba tutakuwa bankers wazuri sana kwenu nyinyi na kuhakikisha kwamba sio tunapata tu hawa wanachama kwa ajili ya kufungua account, lakini pia klabu inaweza kunufaika na kupitia program.
Asante sana Hassan Bumbuli. Tunashukuru kwa maelezo yako mujarab. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tunaelekea ukingoni mwa jambo letu, lakini tungependa walau watoto wawili ama mmoja aweze na yeye kuzungumza juu ya programu hii, na watoto hawa watazungumzia pale. Kwa hiyo wana wa Azam TV, simama hapo.
Njoo. Njoo. This is a very Haya, geuka huku basi. Mwangalie Ahmed, kuna mwanga unatokea. Chukua basi. Mwangalie hivi. Chukua mikono miwili kwa Najma. Hey. Haya, thank you so much. Haya, mwingine. Thank you. Mwingine. Wewe chupa yako.
Na msikilizaji na mtazamaji ambao unafuatilia kwa sasa hivi, shughuli ambayo inaendelea hapa Serena Hoteli ni kuwakabidhi watoto zawadi ambazo ni Zimeandaliwa mahususi kwa ajili yao, na kama unavyoshuhudia zawadi zao ni boto zile za kuwekea maji zile ambazo wanabebea maji, kama tushazoona.
Haya, haya. Amewahi haya, mwache.
Sogeza vizuri kabisa uweze kuzishuhudia vizuri. Hiyo ni chupa ya kubebea maji kama inavyoonekana hapo kwenye mchezo. Ni zawadi nzuri kabisa kwa watoto, zawadi ambazo wanapewa, na mwingine huyo anaenda kukabidhiwa zawadi hiyo, wakiwa na furaha kweli kweli, watoto ambao wameweza kujitokeza mahali hapa kuweza kuunga mkono ile kampeni ya back to school.
Dada, wewe mbona unakaa mbali? Ehe, mwingine.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa, kwa nini Simba na kwa nini mpira na elimu, moja kati ya kitu ambacho kimefafanuliwa vizuri kabisa na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Emmanuel Kajula. Watu wanaendelea kupata tukio zima la kukabidhiwa zawadi kwa watoto. Nitaendelea kukukumbusha kile ambacho kiliweza kuzungumziwa kwenye mkutano huu na waandishi wa habari.
Jamani, mwingine quickly, waandishi wanaenda kwingine.
Kubwa ni back to school. Back to school ina nini ndani yake? Back to school kubwa ni kwamba mkakati wa Simba ni kuweza kurudi shuleni, kujenga mashabiki kuanzia shuleni. Kwa hiyo ukiangalia Ahmed Ally akimkabidhi zawadi mtoto huyo, nitarudi kuangazia vizuri, lakini yes, tukio zima kwa sasa ni kuweza kwamba watoto wanapewa zawadi. Zawadi ni chupa za maji. Ni namna ya kuweza kurudi shuleni, back to school inakuja namna hiyo, kujenga mashabiki wapya wa timu, lakini pia hamasa kwa watoto ikiwa bado wadogo, na wakati huo pia kubwa ikiwa ni kutafuta pia wafanyabiashara wengine. Kwa upande wa wadhamini wa Simba, kumbuka alikuwepo hapa aliyekuwa CEO msemaji wa Yanga anaitwa Mpoli, aliweza kuzungumza kwa upande kutoka kwa benki akielezea upande wao jinsi ambavyo wanaenda kunufaika zaidi hasa baadaye kwa kuwa wakubwa, na kwamba kushuhudia kati waliweza kusema kwanza inajenga utimamu wa afya kwa watoto, ushirikiano wa timu ya mpira wa miguu unaofanya hata ushirikiano wao kwa wao kuendelea kuwa mkubwa zaidi.
Tufanye kama Simba. Simba wanafanyaje? Eh? Simba wana makucha, si ndio? Ya? Si ndio? Okay, we do this. Si ndio? Ha, si ndio?
Yes, watoto kama wanavyoshuhudia ni baadhi ya vitu ambavyo anaendelea
Okay. Jamani,
kufurahia zaidi kwa pamoja akiwa na Simba hapa mahali hapa.
dada, je, chukua chupa.
Yes, wimbo wako wa mchezo umerudi shule. Nilikuuliza mapema kabisa wakati tunaanza kuingia, leo unarudi shule, nini utakikumbuka zaidi?
Jamani, huyu sababu ni mdada aliyekuwa hapa peke yake, yeye anapata upendeleo, si ndio?
Nini yes, anakabidhiwa zawadi nyingine mtoto huyo naye.
Hayupo shabiki wetu, si ndio? Au umenuna?
Kumbuka hizi bottle zina logo ya Simba. Hizi bottle.